Habari za wakati huu. Mimi naitwa Nasor Mansur Nasor, ni mratibu wa mabalozi wa usalama barabarani RSA Tanzania kwa kanda ya Kusini Mashariki. Tupo katika mwendelezo wa elimu zetu za usalama barabarani tunazoendelea kutoa kila siku, na leo tutaangazia aina za tochi, lakini namna ya vyombo vyetu vya moto vinavyopatikana ama vinavyopigwa ile tochi. Sasa kwa kawaida kuna tochi aina tofauti tofauti, na sisi hapa leo tutaangalia tochi ya kampuni za iDragon, yani iDragon Technology, ambayo ndizo kwa nchi yetu tunazotumia. Kwa hiyo ipo ya kwanza ambayo inaitwa Dragon Eye Compact Leader, aina ya pili inaitwa Dragon Eye Leader Cam, lakini aina ya tatu ni Dragon Eye Speed Leader SCLG, lakini na ya nne inaitwa Dragon Eye Speed Leader. Lakini pia zipo tochi ambazo tumekuwa tukiona kwenye nchi za wenzetu maeneo mengine huwa zinafungwa juu ya gari za polisi au zinafungwa juu kabisa kule au zinawekwa barabarani na stendi ile inaitwa overhead speed leader, na nyingine husimikwa kandoni mwa barabara zile ambazo zinakuwa automatic, zenyewe zile zinaitwa fixed roadside speed leader. Lakini tunazotumia Tanzania ambazo zile tunaita handheld, zile hazipaswi kufungwa juu au kutumika kupiga tochi zikiwa ndani ya gari ama chombo chochote kinachotembea. Kwa hiyo tutaona kabisa kwamba ili askari apige tochi hapaswi kuwa anajongea, anapaswa awe amesimama. Maana yake atakapojongea haitaleta spidi ambayo ni sahihi. Zinatakiwa kutumika askari akiwa amesimama wima au amekaa kitako. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo ndiyo spidi itapatikana ikiwa sahihi. Lakini pia tochi zinapima mwendo wa chombo kinachotembea au kujongea tu. Kwa hiyo tochi tutaona hapa haiwezi kupima spidi ya chombo ambacho kimesimama. Yaani kivyovyote ili upigwe tochi, maana yake lazima chombo kiwe kinatembea, na kikitembea maana yake kitapigwa tochi. Kama tulivyotangulia kuona kwenye hizo aina ya spidi. Lakini je, tunaweza kujiuliza tochi zinaweza kupiga na umbali gani? Sasa kwa tochi zetu kama nilivyorudia, hizi za Tanzania za kwetu hapa zina uwezo wa kupima mita 3 hadi mita 1828, yani ni zaidi ya kilomita 1. Hii ina maana kwamba sehemu yoyote ile ambayo imenyooka, ambayo haina kizuizi chochote, lakini na gari nyingine yoyote, na gari ikatokea huko mbele ya tochi ndani ya mita hizo 1000, basi mwendo lazima unaweza ukarekodiwa. Kwa hiyo anafanyaje askari anapotaka kupiga tochi? Kwanza askari anapofika eneo la ukomo anaiseti tochi yake katika automatic mode. Katika setting hiyo anakuwa ameipanga tochi kurekodi mwendo wa gari lolote unaozidi 50. Maana yake anaitega ile tochi yake kwamba itakapopita zaidi ya spidi 50 chombo kinachokuja, kwa hiyo automatic ile iweze kujipiga tochi anapomulika. Kwa hiyo baada ya kufanya hizo setting, hatua inayofuata ni kutafuta shabaha tu, ni ile target ambayo tunaona anamulika ile, lakini baadaye atabonyeza ile button nyekundu na kuielekezea tochi kule inapopiga. Kwa hiyo kivyovyote hapo tochi mtaona ina search ile gari na mwisho wa siku itapiga ile. Itakapozikuwa gari imezidi kwenye ile speed, basi lazima ile speed utaisikia, ile speed radar utaisikia ule mlio kabisa unalia kacha. Sasa pale unapopiga, kwa hiyo hata kama kuna gari 10, maana yake kiwa hata kama zimeongozana gari 10, lazima zote zile gari zitapigwa. Lakini mbali tu askari hao ameshika ile button nyekundu, kwa hiyo kila gari inayokuja, kila gari inayoingia pale kwenye anga ya ile tochi basi itapigwa. Na ile button maana yake unapoishikia inakuja kurekodi moja kwa moja kwenye ile kamera ambayo tunaona picha yake ya gari. Zamani tulikuwa hatuna hizo speed radar za kamera, kidogo kukawa na utata, mtu anakataa hii sio gari yangu mara hivi. Kwa hiyo ile kamera ndiyo ambayo inakwenda sasa. Hii ya chini ni speed radar ambayo itapima mwendo, lakini juu ile kamera ndiyo ambayo inapiga picha ya ile gari na ile alama ya mwendo. Lakini tumekuwa tukiona watu wengi wanapoona askari mtu anapunguza breki au anapunguza mwendo au anafunga breki ile ya ghafla. Sasa Pale mara nyingi wewe unaweza ukamwona askari ukasema mbona nimepita pale na spidi ya 45. Usichokijua kwamba wewe mpaka umemwona askari maana tayari umefika karibu. Na kama nilivyozungumza hapo juu, askari anaweza kuimulika gari yako akiwa hata kilomita 1. Sasa je, wewe kilomita 1 unaweza kumuona askari? Kwa hiyo wengi unaweza kukuta anabishia, bana mimi nimeonewa au hivi. Unaweza kukuta umemwona tu askari pale umepunguza mwendo, kumbe tayari yeye mwenzako alisha kupiga muda mrefu. Kwa hiyo kama tunaona hilo jambo sio sahihi, tunapokaribia kwenye maeneo hayo, tunapokaribia kwenye vijiji au kwenye huo ukomo wa mwendo, basi tuhakikishe tunapunguza mwendo walau kutembea spidi 45 ili asije yakatukuta hayo ambayo tumekuwa yakitukuta huko barabarani. Kwa hiyo mada yangu kidogo leo ilikuwa ni kuzungumzia hilo swala la tochi, lakini kikubwa tufuate taratibu na sheria zetu za usalama barabarani. Asanteni sana kwa kunisikiliza.